Basi tunaendelea na ushuhuda, lakini kwanza kuna maswali hapo, naomba tu nijibu yale nitayakumbuka, alafu mengine nitafuatilia baadaye, alafu nitajibu pia. Kuhusu ushuhuda kuwa unawekwa mfupi, yani ni kwa ufupi, ni kwa sababu hata mimi saa ingine nakuwa busy mpaka nakosa hiyo time ya kutuma hiyo audio. Sasa ninapotuma naweza nikarekodi kama ya tuseme kama ya 18 na 20. Aya, nikajipata pia mimi nimechoka ama nina usingizi, maana ni mpaka nimalize kazi halafu ndio niingie kwa YouTube niangalie hayo maswali, niangalie venye hiyo imeenda, halafu ndio nirudi huku sasa nije niendelee. Lakini tuko pamoja, tafanya bidii niwe nina record ndefu ndio iwe itaenda yani haraka, mtu akisikiliza kama unapata nusu ya hiyo maisha venye ilikuwa, itakuwa pia ni vizuri. Ukipata nusu nusu pia huwa inatatiza labda kwa wengine, lakini Mungu ni mwaminifu. Alafu kuna swali lingine, kwa nini yule mwenzangu alienda na mimi nikabaki? Okay, yule mwenzangu mimi nilimwonea huruma kwa sababu ya ule ugonjwa, ndio nikamwacha, nikamwambia aende. Lakini mimi sasa, mimi mwenyewe pia nashindwa, sijui kama ni kitu gani ambayo ile, yani ilikuwa inanifanya mpaka tunaendelea kukaa. Lakini najua labda ni venye nilikuwa niko na ujenzi pia, nilikuwa ninajenga huko kwetu. So nikaona nikitoka, nikiacha, nikienda, nyumba yangu haijaisha, sasa nitaanzia wapi? Ndio nikasema wacha nivumilie na Mungu anipiganie nimalize. Sasa nikamaliza, lakini sitoweza kujenga alafu nikae tu hapo kwa hiyo nyumba, nitakuwa ninafanya nini? Lazima nitafute biashara. Ndio nikaamua nitafute biashara mwanzo, ili hata nikienda nijue nitaanzia wapi. Alafu swali lingine ni kwa nini tulikuwa hatupiki chakula chetu? Kitu ya kwanza natakana ufahamu dada yangu uliyeuliza kwamba hapa mahali ninapokaa huyo mama alikuwa ana, tuseme ni choyo, yani tuseme tu ni choyo, maana hata mayai yenyewe ukikaranga ama ukichemsha kwake ni shida. Kwa hivyo haingewezekana kuwa tupike chakula chetu. Hilo ni la kwanza. La pili, hiyo chakula mkipika si eti kimeiva nyinyi mnasikia njaa mtakula. Hapana. Ni chakula wao wenyewe wakule mwanzo mpaka wote wamalize kula. Kama kitakuwa kimebaki mtakula, kama kitakuwa hakikubaki ndio ni hivyo tayari ni basi. Sasa itabidi ujipange na kitu chochote kile ambacho uko nacho, ama kama una pesa basi utumane chakula na pesa yako. Hilo ndilo jambo ambalo lilikuwa pia sisi linatutatiza, hatuwezi tukapika chakula chetu. Na hata saa ingine pengine unaweza ukasema wacha tupike hizi indomie alafu tunaweka ni nini hizi kudro hizi ninio nini hizi carrots, manake wengine najua hawataelewa. Kuna carrots alafu kuna zile vitu zingine zile ziko green huku wanaita kusa, alafu kuna nini tulikuwa tunachanganya na pilipili boga, tunachanganya tunapika. Sasa mnapika kujibaiba kama huyo mama hayuko ama amelala.
Lakini kama mama yuko hamwezi mkapika, maana yeye ni kila wakati tu anakuja huko jikoni kuangalia. So ilikuwa pia inakuwa ngumu ndugu zangu kupika chakula chetu, ilikuwa inakuwa ngumu. Not unless wewe una pesa yako ununue chakula kutoka nje. Na hata ukiwa na hiyo pesa yako tena uambie unataka chakula nje, itabidi ung'ang'ane kitambo ndio wakubali. Na utakuwa umeng'ang'ana. Tena kama mnataka kununua hiyo chakula, jamani, yani huko kuna maisha kweli. Yani hiyo chakula tunataka kununua, kila mtu aende aseme. Basi tulikuwa tunataka kununua chakula, mimi na huyu, unaambiwa kwani unamsemea, kwani hana mdomo? Akuje yeye mwenyewe aseme. Haya, unamwambia aende na yeye akaseme tunataka kununua chakula cha nje. Haya, ndio wapige simu. Yani sijui yani kama wanajiona vipi. Hata mshahara wenyewe utakuwa umelipwa, unataka kutuma, utapelekana nao, unaweza uambie unataka kutuma leo, watamaliza hata wiki, wengine hata wiki mbili, kwengine mpaka hata ukasirike, ulie, ufanye nini, umfuate kila saa, umwambie mimi niko na matatizo jamani, kuna hivi na hivi. Hata labda kama ni kutumia uongo utumie, kama utaongea wakuelewe wakuelewe. Yani ilikuwa ni vita hata kutumiwa hizo pesa, unaona. Na ni pesa yenye umeichokea mwenyewe, tena hata kwa kutumia pia nako hawataki, mpaka wakati wao watakapojisikia. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tunapitia, ndio maana hata kwa kupika tulikuwa hatuwezi kupika chakula chetu. Nadhani hapo nimekujibu. Halafu kuna mmoja ameniuliza jina langu pia la FB, mimi najiita Titin Mbega, na hiyo ndiyo jina ambayo natumia FB, natumia kila mahali, Instagram natumia na YouTube pia. Hilo ndilo jina ambalo natumia. Namba za simu pia nimeona, nitachukua, nitawa add baadaye. Basi nahitaji tuendelee na ushuhuda. Basi nitawaregesha nyuma kidogo. Sasa kuna wakati huyu mwenzangu nikaja nikamuuliza, mbona huyu mama mkono wake ni kama ni kilema? Maana kio mkono wake alikuwa akinyosha hivi ni kama uko na nini na kahitla fulani hivi, ni kama yeye ni mfupi, hawezi kunyorosha vizuri, yani umekaa ni kama hata akikupatia kitu ni wewe umkaribie, hawezi kunyosha hivi vizuri. So nikawa namuuliza huyu kwani mkono wake ni, lakini tulikuwa tunaona labda ni sababu kwa mwili ni mkubwa. Ndio akaniambia, unakumbuka yule mfanyakazi yule aliyeuawa hapa? Huyo mfanyakazi alikuwa yuko huko juu, sijui alikuwa ameenda kupanga panga huko juu. Sasa wakawa wanamuita hakuji. Sasa yeye ana ile tabia yake ya kutembea tu polepole. So akatembea akatembea akaenda akapanda huko juu. Kufika huko alimpata amelala. Alivyompata amelala akampiga. Basi alimpiga, alivyomaliza huyo mama akashuka, akamwambia huyo msichana sasa ashuke. Si amempiga alafu anamwambia shuka chini, na hiyo kumtukana matusi ya kila aina, unaitwa mbwa, unaitwa mnyama, unaitwa mambo mengi sana, yale matusi yao ambayo tunajua wengine. Maana akianza kutukana wana matusi kweli. So huyo msichana akashuka, alafu huyo mama naye akashuka akimfuata. So akashuka kufika chini, huyo msichana akaenda jikoni kwa kazi zake. Huyo mama alivyokaribia, bado ilikuwa bado stairs tatu ashuke, ndio au amemaliza sasa, ingia hapo sitting room. Alianguka. Huyo mama alianguka, akaangukia mkono ukavunjika. Naona huo mkono ukavunjika. Sasa ikabidi akapelekwa hospitali, nasikia alikaa huko mwezi mzima, sijui na wiki moja na wiki mbili, ndio akatoka. Akauguza mkono mpaka ndio akapona. Sasa ulivyokuwa unapona ndio hivyo ukafanya kama kilema. Ndio akawa ananieleza. Lakini yote hayo wanayaona, Hakukumbuka kuwa ni yale ambayo alimfanyia yule mfanyikazi. Unaona? Sasa hawa watu Mungu huwa anawalipa, lakini ubaya wao hawaelewi. Nadhani huwa hawaelewi kama hili jambo limenipata kwa ajili ya kitu fulani nimefanya. Nadhani huwa hawaelewi. Basi tunaendelea. Baada ya kuja huyu msichana mwingine sasa, ndio hivyo naye ikawa ni hivyo kuteseka. Kutoka huko kusafisha hiyo nyumba, tukaenda nyumbani. Kufika kule nyumbani, basi maisha yakawa yanaendelea. Akatafuta chakula, chakula hakuna, chakula si wote walikuwa wametoka. Basi kapika indomie zake kala na tukaenda tukalala. So kufikia asubuhi, yule tajiri wangu akaniita, akawa ananiuliza, kwani wewe mbona mamangu anasema kuwa humpendi? Sasa mimi nikamwambia kwa nini simpendi, ama ningefanyaje ndio ajue kuwa nampenda. Akasema yeye mwenyewe anasema kuwa humpendi. Sasa mimi hata nikashindwa, mbona sasa niwe simpendi? Okay, nikamwambia mimi nampenda, lakini unajua venye yuko ndio mimi huwa sipendi. Akaniambia sasa mimi naona hapa hamtaelewana na huyu mamangu. Sasa tutakuwa tukikaa kule, basi tunakaa kama wiki mbili, halafu ndio tunakuja. Angalau usiwe karibu, manake naona mamangu hana imani na wewe. Sasa nikawa nashindwa, hana imani na mimi kisa na maana ni nini? Lakini nikajua labda ni yale maombi ambayo nilikuwa nikifanya, pengine hayo ndio ambayo yameanza kumchoma. Basi siku moja nikaota ndoto. Jamani, usidharau ndoto. Unapoota ndoto usidharau ukasema hii ni ndoto tu. Hapana, usidharau kabisa. Hiyo ndoto niliota nikiwa nilikuwa nashuka na eti naenda kutupa takataka. So nilipofika huko chini, nyumba hivi ya jirani, lakini hapo ilikuwa barabara. Kwa hiyo barabara nikaona nini zile, kuna mfano wa kama visanamu hivi, lakini vile vya kutengenezwa na mchanga. Vile vijimtu kimtu hivi, lakini vimetengenezwa na mchanga, alafu vikawekelewa kwa moto vikachomwa, kama vile mtu anatengeneza chungu vile. Si huwa kina black black huku na huku kama kuna red red na kama vijivu vijivu hivi. Sasa nikaviona vingi, nikaviona vingi sana vimejipanga hapo. Sasa nilivyoviona kwa ndoto nikashtuka, nikasema nikarudi na nyuma hivi. Nikasema sasa vile ni nini? Nikaekelea ile takataka ambayo nilikuwa nayo, nikaiwekelea. Alafu nikaviangalia vile, kadri ya vile ninapeleka tu macho hivi naviona tu vinaongezeka vinaongezeka. Nikajipata ninaomba, nikaanza kuomba. Sasa kuna roho ikaniambia kuwa omba, manake ni nguvu za giza. Nikaanza kuomba. Ile nikaomba, nasema katika jina la Yesu, ninachoma na moto kutoka juu mbinguni, ninaharibu kila madhabahu ya ibilisi, navunja kila nguvu za majini. Sasa ile nikisema hivyo, kunatoka mawe huko juu, mawe makubwa makubwa. Ile jiwe ikianguka inavunja kabisa mpaka inabaki, yani inabaki tuseme kama, yani inaisha kabisa. Ile itakayovunjwa inaisha kabisa, ile itakayovunjwa inaisha kabisa. Sasa nikawa naomba, nikaomba, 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 zikavunjwa, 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 zikavunjwa. Ghafla nikaona gari. Ile gari walikuwa wananiambia panda tuende, lakini sikupanda ile gari. Maana nilisimama nikaangalia hiyo gari venye ilikuwa.
Roho yangu ikaniambia hii gari na hivi vitu vilikuwa ni vitu yani ni sawa sawa. Sasa nilipomaliza nikaamka. Nikaambia Mungu, ni kitu gani hichi kinafanyika? Nikauliza Mungu, nikaambia Mungu, ni nini ambayo inaendelea katika ulimwengu wa roho? So nikaomba, nikamaliza, nikalala. Maana ilikuwa ni usiku, nikalala tena. Sikuona kitu. Asubuhi nikaamka na kazi. Nikaendelea tu na kazi zangu, nikaendelea na kazi zangu. Alafu huyu tajiri wangu akaniambia, shuka huko chini. Kuna kitu alikuwa amenituma. Aliniambia nenda huko chini, sijui ukachukue nini. Nikashuka huko chini. Vile tu na step hivi mlango wa kitchen. Huyo mama alikuwa huko kitchen. Alinifukuza. Alinifukuza. Tena hata alikuwa anachukua kitu kabisa ni kama ambaye anataka kunipiga. Ananiambia kwenda, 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 toka, toka, toka. Nenda huko ulikotoka, rudi huko juu, rudi. Umekuja kufuata nini? Rudi, rudi. Sasa mimi nilikuwa nimeenda nichukue kitu, alafu nikawa naongea na yule mwenzangu. Maana kulikuwa na huyo mwenzangu, sasa nikawa naongea na yeye. Yeye akawa ananifukuza. Mpaka nikatoka. Kile kitu ambacho nilikuwa nimetumwa sikuchukua. Basi nikatoka, akaja akasimama hapo mlangoni akiongea, nikapanda juu. Nikafikiria, nikasema Mungu, ni kitu gani hichi? Huyu mama sijamkosea, hata salamu zenyewe hakutaka. Ni nini ambacho kinaendelea? Sasa nikaja nikakaa nikafikiria, nikasema ama zile vitu zenye nimeziona nikaomba zikawa zinavunjwa ziwe ni vitu zake. Sasa hapo ndipo nilipata jibu. Nikasema okay, zile vitu kumbe zilikuwa ni vitu zake. Basi nikasema na mimi sitarudi nyuma, nitaendelea kuomba. Sasa yule tajiri wangu akaniambia, mimi nakupenda kama dadangu. Kila kitu ambacho utakuwa unataka wewe niambie, wewe ni kama dadangu. Basi akabadilika yule tajiri wangu, akabadilika kabisa mpaka akawa sasa yani tunaweza tukaenda shopping na anakuambia chagua chenye unataka, chagua kitu chenye unataka. So kama ni nguo, kama ni nini, nachagua namwambia, lakini si kitu ya ghali ya kwa eti itataka 1000 uchukue, hapana. Yani hizi vitu tu za kama ni nguo kama ya 80 ama kama ya 150 hivi, anakuambia chukua, ama ni viatu hivyo. Basi akawa amebadilika sasa, tukawa tunaishi vizuri. Nikamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya hapo nikawa sasa naelekea kumaliza ile miaka yangu 5. Nikamaliza ile miaka yangu 5. Sasa hiyo siku ya kuwa ndio ninasafiri, nadhani hapo nitakuwa nimefupisha fupisha, lakini naomba Mungu anisaidie, nikija nipate nafasi ya kuwa nitaongea, yani nitakuja nitafanya kipindi na huyu mtumishi. Na sasa hapo ndipo kila kitu, kila kitu, kila kitu. Si eti kuna mengine naficha, hapana, hakuna kitu naficha, lakini kwa ajili ya unajua kama utakuwa uko pamoja na huyo mtumishi, sasa ile unaongea akikuuliza maswali ndio yani kama ilikuwaje, hivi alafu hivi na hivi, ndio ile sasa mtu unaielewa vizuri, okay, kumbe ilienda hivi kaenda hivi kaenda hivi. Mimi naona hiyo pia inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hivyo tuombe Mungu, acha Mungu anipe kibali nipate hiyo nafasi. So yani Waarabu wa Mungu atusaidie jamani, Mungu atusaidie. Siku ya kuwa ninataka kwenda nyumbani, yani mtu anakwambia uoshe hata kijiko chenye mtoto anakulia hapo, umetoa mizigo yako nataka kuenda, nakwambia ngoja ukaoshe hii kikombe, ngoja ukaoshe hii glasi, ngoja ukaoshe, ngoja ufanye hivi, fagia hapa mwanzo, usiende upaache pachafu. Jamani, yani Maisha ya huku ni Mungu tu atupiganie. Basi namshukuru Mungu, ikafika safari yangu. Kama kutakuwa pengine kuna kitu chochote ambacho utakuwa nimekiruka, mtanisamehe, lakini nitakuja kama nitakuwa nimekumbuka kuna kitu nilisahau nitakiweka huko mbele. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, tutaendelea tu hivyo vizuri. Basi nikasafiri nikaenda nyumbani. Sasa kabla sijafika nyumbani hapo airport, ilikuwa mzigo wangu ulikuwa ni mkubwa, wakawa wanataka 3,000 nilipe, lakini huyo tajiri wangu akaongea ongea hapo, wakasema nitoe 1,500. Basi akaniambia nitoe 1,500 halafu ataninio atanilipa, yaani nikienda atanipea. Kuna kitu nimesahau, nitawarudisha nyuma kidogo. Kabla sijaenda, yule mama wa tajiri wangu mume akaniambia, sasa unataka kusafiri, wacha kama uko karibu kuenda utakuja, kuna vitu nataka nikupatie, usiende bila kuniona. Basi nikafanya siku nikamwambia tajiri wangu nashuka huko chini, maana huyo mama ameniita, si huyu mamake, hapana, mama ya mume wake. Haya, nikaenda huko chini nikamsalimia mama, tukaongea. Alienda akanitolea material 8, material 8 na saa na nini tena, material 8 na saa. Akaja akanipatia, akaniambia hii saa ni yako, zawadi yako, lakini hizi material mpelekee mamako. Sikuamini kabisa, yani sikuwa naamini. Nilisema Mungu, huyu mwanamke ndio alikuwa anasemwa ni mbaya, na sasa hivi ndio alivyonifanyia. Nikamshukuru. Basi akasema ile siku utakuwa unatoka ndio unaenda, njoo pia, njoo, nina kitu nataka nikupee. Nikamwambia sawa. Sasa nikaenda, tukakuja huko kwa mama wa huyu tajiri wangu. Sasa akaniuliza, haya unaenda? Nikamwambia bado, ilikuwa bado kama siku 3. Nikamwambia naenda. Akaniambia okay, ni sawa. Hakunipa chochote, hakuna kitu chenye alinipa. Mwanzo angenipea nini? Hakuna kitu yenye alinipa. Hata kulikuwa kuna pesa yangu nilikuwa namdai huyo mfanyakazi wake, akawa amemwambia mpatie pesa yake, alafu mimi utanikata mshahara wangu. Akasema aya, nitampa. Sasa hiyo siku tukaondoka, huyo mama alikuwa hayuko, ametoka na bwanake, si tukarudi kwa tajiri wangu. Lakini siku ya kuwa nitaenda kama kesho, wakakuja huko kwa mtoto wake, huko kwa tajiri wangu. Sasa walivyofika huko, nikawa nimeongea na huyo msichana. Sasa nilikuwa nimeongea naye, nilichukua simu ya huyo tajiri wangu nikampigia huyo mamake, nikaongea naye, akasema basi nampa pesa yako alafu atakuletea. Maana si pesa nyingi, lakini 50 ni pesa nyingi, 50 ni 1,000 hiyo, unaona. So nikamwambia basi kama umempa ni sawa, kama anakuja atanipea. Basi mimi nikajua tu atakuja atanipea. Nikakaa kafanya kazi zangu. Alivyokuja yule mama kafanya ugeni hapo, alikuwa na ugeni wao, akafanya akamaliza. Mimi nikatengeneza, nikasafisha nyumba nikamaliza. Ile wanatoka ndio nikamwambia mama, kuna pesa ile nilikuwa nimeongea na yeye yule, kuna pesa yangu alikuwa amekupa, amesema kuwa unipe. Akasema hakunipa pesa mimi. Nikamwambia hakukupa, manake yeye alikuwa hana, lakini alikuwa amesema uchukue yako unipe, maana una pesa zake. Alikuwa amemlipa alafu akamkopa tena. So akawa amemwambia chukua hiyo 50 umpe. Huyo mama hakunipa, alisema, hata aliniambia hakunipa pesa, mimi sijui.
Huyo akatoka na akaenda. Akasema okay, ni sawa pia. Wakaenda. Basi mimi ndio nilivyofika sasa huko airport, ule mzigo ulikuwa nataka 3,000, nikatoa 1,500. Yule tajiri wangu akaniambia, we nenda, mimi nitakutumania hiyo pesa yako. Nikamwambia ni sawa. Sikuwa naamini, maana nililia hapo, nasema 1,000 yote hii na 500 naiacha hapa, lakini nikasema okay, ni sawa. Basi nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani, watoto nao walikuwa wamenisahau, maana miaka 5 na nilikuwa nimewacha wadogo. Sasa nikashukuru Mungu kwa sababu amenifikisha salama. Sasa nilipofika, nilipata mambo yalikuwa yako sawa kweli, lakini kiupande mwingine mambo yalikuwa hayako sawa, maana nilipata nyumba ilikuwa imeisha kweli kujengwa, lakini kuna pesa ambayo nilikuwa ni yangu yani ya kuwa naweza nikafungua biashara. Kwa ufupi haikuwa. Sasa nikakaa, lakini nikawa naambia Mungu nisiaibike, maana ukitoka huku ukienda kule nyumbani baada ya mwezi hivi ukionekana umeparara, watu washapata story sasa ya kuanza kukusema alikuja hana kitu, alifanya nini, watu wanaanza kukujaji sasa. Ndio maisha ambayo ninajua. Ukifika tu kule kila mtu anakuangalia utakavyokula, utakavyovaa, je, huyu amekuja na pesa ama hana pesa? Sasa watu wanakujaji. So nikaambia Mungu, sitaki kuaibika mimi, sitaki kuaibika kabisa. So nikakaa huko, tajiri wangu akapata mfanyakazi mwingine. Sasa nikasema okay, akaniambia mimi sikuweza, maanake watoto walikuwa wananisumbua, si unajua watoto hawana adabu, lakini wewe utarudi, kaa kwa muda kama ni huo mwezi uliosema ama miezi miwili, alafu ukija mtaninio mtakuwa wawili. Nikamwambia ni sawa. Basi nikakaa mpaka najua siku zangu za kuenda zimefika. Akanitumania message akaniambia, ukija huku mimi mshahara nitaupunguza mwanzo kwa sababu mtakuwa mko wawili, kwa hivyo nitakulipa 1,000. Toka 1,000 mpaka 1,500 mpaka 1,000. Nikamwambia pana, hiyo mimi sitaweza. Nikamwambia sitaweza kabisa. So akasema okay, ni sawa. Basi nikawa nina mawazo, nasema Mungu, nitaanzia wapi? Sahi kutafuta tena chance mahali kwingine, sijui, lazima utafute uwe na agent, alafu nao wanataka pesa mara hivi mara vile. Sasa nikafikiria hali yangu, nikaambia Mungu okay, na nasikiliza tu jibu lako Mungu, niko hapa mimi sina lolote, lakini nasikiliza jibu lako. So nikakaa. Kuna siku kukaja msichana mwingine hapo jirani, yeye anaishi tu na mamake, alafu mamake hata ni mgonjwa. So alikuja tu na asubuhi ile tu nimeamka, akaja tu na asubuhi akaniamsha, akaniambia nisaidie na 50 bob, nataka nikanunue mafuta ya uto, tumenunua kaunga kangano kule, tunataka tupike chapati mimi na mama, lakini hatuna mafuta. Nikamwambia okay, ni sawa. Nikaenda nikachukua hiyo 50 bob nikampea, akaenda. Basi alishukuru, huyo msichana alishukuru, aliomba kwa Mungu, akaniambia nashukuru mimi umenisaidia, Mungu akubariki tena sana tena sana. Nikamwambia ni sawa, usijali. Huyo akaenda. Kufika siku kama siku ya kwanza, ya pili hivi, ya tatu, kukaja mwanamke mwingine. Huyo mwanamke hali yake pia si nzuri, yani hana ile kujiweza hivyo, si hivyo, yani hajiwezi kabisa. Akaja, yani hata mimi mwenyewe sikudhania kama alikuwa angefika huko kwangu, maana kwenye anaishi ni mbali, na hata sijui alijuaje kama mimi niko ama kama yani kama alikuwa anajua mimi niko. Sasa ilikuwa kama jioni jioni hivi, bwanangu alikuwa amekaa hapo na mjomba wake, mimi nilikuwa niko ndani. Akaja akasalimia, akauliza kama niko, akaambiwa yeye yuko ana nini. Akasema mimi na mtoto wangu ni mgonjwa, nataka nimpeleke hospitali, lakini sasa sina tikiti, Ndio nikafikiria, nitamwambia nani? Kila mtu utakayemwambia nakwambia hana. Sasa wale wakamwambia, si hivi umetoka huko kote, hukuona mahali kwa kwenda mpaka umekuja hapa. Akasema yeye, maanake alikuwa anajua nikija hapa yeye atanipa. Akasema hivyo. Sasa wakacheka, alafu wakaniita. Wakaniambia njoo hapa kuna mgeni. Nikatoka nje mimi. Kufika nikamsalimia. Sasa nikashangaa, wewe umefika vipi huku? Maana hata si mazoea, huyo mwanamke hajafika hapo kwangu hata siku moja. Akasema nimekuja hapa, naomba unisaidie. Nikusaidie na nini? Nisaidie tu na 100 ya tikiti. Nataka niende nipeleke mtoto hospitali. Nikamwambia hivi, hiyo 100 itakutosha? Akasema itanitosha. Huko hospitali ni mbali, najua huko hospitali. Hiyo tikiti nimesahau sijui ni pesa ngapi, lakini hospitali kubwa wenye wanasikia labda mtaelewa Kilifi kule. Sasa utoke ninio Kikambala mpaka Kilifi, sijui kama ilikuwa ni 100 ama ni vipi. Sasa yule bwanangu akasema, we hujui huu ni wakati mgumu huu, unafikiri pesa ziko wapi wewe? Hakuna pesa hapa. Wewe wataka pesa ukanunue unga ama wataka pesa kupeleka mtoto hospitali? Sasa akawa anamuingilia ingilia, huyo mama akaniambia hapana, mimi nimekuja kwako, sikuja kwa hao. Nikamwambia mimi sina shida. Na mimi kweli sikuwa na pesa, nilikuwa tu niko na 200. Nikachukua hiyo pesa nikampa, maana hiyo ndio ambayo nilikuwa nayo. Nikachukua hiyo pesa nikampa huyo mama, akatoka, akashukuru, akaenda. So nikarudi ndani, nikawa nafikiri, nilikuwa niko ndani tu nafikiria. Nafikiria sasa itakuwaje, maisha itakuwaje, alafu mtaani watanisema vipi muda wote huo tu nahesabu tu nyumba, sina kitu chochote chenye nimetengeneza isipokuwa ni hiyo nyumba. Lakini nikajipa moyo nikasema Mungu tenda jambo. Basi nikalala. Kufika asubuhi nikapata kuna message imeingia kwa mume wangu. Akaniambia kuna hawa watu wako huko wametuma message huku, maana hii simu yangu ilikuwa ina shida kuweka data, kuweka bundles. Sasa ilikuwa ina shida, ndio akaniambia kuna message huku. Nikachukua hiyo simu nikafungua, nikapata ni voice note. Huyu tajiri wangu mdogo wake ndio akawa ananiambia nimepewa hii namba na huyu dadangu, amenipa namba, nataka tuongee, amenipa yako, nikakutafuta sikupata ninio, sikukupata, kwa hivyo nikachukua hii ya bwanako, ndio hii sasa nakuongelesha, nataka tuongee. Nikamwambia sawa, tunaongea nini? Akaniambia mimi nataka mtu wa kazi na nakutaka wewe, sitaki mtu mwingine, maana mfanyakazi wangu mimi alitoroka, kwa hivyo nakutaka wewe. Nikamwambia ni sawa. Sasa mshahara ni pesa ngapi? Akaniambia mimi nitakupa 1200. Nikamwambia hapana, sitaki 1200. Kama utanipa 1300 basi hapo ni sawa. Akaniambia sawa, kama ni 1300 basi nitakutumania ninio, nitakutumania tikiti. Utakuja lini? Nikamwambia mimi wacha ipite ifike tarehe 15 mwezi wa pili. Huo ulikuwa tarehe 15 mwezi wa pili. Nakumbuka hapo ilikuwa kama tarehe ngapi? Hizi tarehe za mwanzo mwanzo hizi, tuseme kama tarehe 10 hivi mwezi wa kwanza. Si mwezi wa kwanza, si tarehe 10, ni kama tarehe 19 hivi. Akaniambia kwa hivyo nikupe wiki mbili, maana aliniambia ni wiki mbili. Nikamwambia nipe wiki mbili. Akasema ni sawa. Basi nikaanza, akaniambia nitume passport yangu, nikapiga picha nikamtumania. Haya, baada ya muda ndio muda ukawa umefika, wakanitumania tikiti. Nikasafiri. Lakini kabla sijasafiri nilikuwa najiuliza, kwani hawa watu ni Mungu alikuwa amewatuma? Maana baada ya hiyo mitihani miwili, unajua saa ingine Mungu anaangalia. Maana huo wakati sikuwa na pesa kabisa, sikuwa na pesa. Hiyo huyo msichana alikuja asubuhi, ndio nilikuwa niko na 1000.
Nikamwambia achukue, akaenda dukani akanunua akaniletea chenji. Lakini huyo wa pili nilikuwa nimebaki tu na hiyo 200 na nikaitoa hiyo 200. Alafu sasa nikafikiria, tutakula sima na nini? Sasa nikawa nafikiria, nikasema, lakini nikakumbuka nikasema hapa ndipo Mungu labda alikuwa ananijaribu imani yangu. Anataka kunijua, je, niko tayari kusaidia hata kama sina? Niko tayari kuangalia roho yangu ni nyeupe ama la? Basi ndio nikajifunza, nikasema kweli Mungu anaangalia ule mkono unaotoa. Sasa ndio nikasafiri nikakuja kwa mdogo wa huyo tajiri wangu, lakini ambaye nimekuwa naye, maanake nilikuja alikuwa hata bado ni msichana mpaka akaolewa, tumekuwa pamoja. Na sasa nilivyorudi huku kwa huyo mdogo wake, sasa tuko tu nyumba moja, ni hiyo hiyo ya mama yake, maana huku ndio anaishi mama yake huko chini na sisi tuko juu. Alafu yule mwingine ndio alinunua sasa nyumba yake, ndio anaishi mbali kidogo. Basi nashukuru Mungu, nikaanza kazi. Sasa nikaanza kazi huku. Nilivyoanza kazi huku sasa kuna watoto wawili. Basi nashukuru, nikang'ang'ana ng'ang'ana nikang'ang'ana, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Akaniambia nitakuongeza mshahara. Nikasema Mungu. Akaniongeza mshahara sasa, akaniongeza 200. Nikasema Mungu nakushukuru, maana umekuwa mwaminifu kwangu. Basi ushuhuda unaendelea, lakini tuko karibu kumaliza, na Mungu atubariki. Tutaendelea hapo. Nafikiri kutakuwa tu kumebaki na kama moja, alafu tutakuwa tumemaliza. Mungu awabariki sana, maana huko nako pia kuna makubwa ambayo yalinikuta hapa ambapo nasema kuna makubwa ambayo pia yalinikuta, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu awabariki sana.